Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, tunarejesha shukurani za dhati kwa Allah jalla jalaluhu ambaye ametujalia kutukutanisha tena katika ukumbi wetu huu, ikiwa ni ukumbi wa kupeana nasaha ndani ya dini yetu tukufu hii. Ikiwa nasaha zetu tunazungumzia sifa njema na tabia njema ambazo Muislamu yatakikana kujipamba na tabia kama hizo. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia sifa moja, nayo ni kukinai. Kukinai, alqanaatu. Kukinai ni nini? Kukinai ni moyo kuridhika na kukubali kwa hali na maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumpatia mwanadamu. Ni kuridhika kwa maisha na ile hali ambayo amekwenda kujaliwa nayo mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ni sifa ya kujipamba nayo Muislamu. Moyo wa mwanadamu unatamani vitu vingi, nafsi hutamani vitu vingi, lakini ndugu zangu, usifikirie kwamba kila ambacho wakitamani, kila ambacho wakiona basi utakuwa nacho. La, bali waweza kutamani kitu na ukapenda kitu, lakini usiwe nacho katika maisha yako. Kwa hiyo wakati unapotamani jambo na hukujaliwa kuwa nalo, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na uridhiki vile ambavyo utakuwa Allah amekwenda kujalia. Binadamu wengi huwa hawaridhiki na maisha ambayo Allah amekwenda kuwapa. Wanatamani ya vitu ambavyo pengine uwezo pia hana wa kuvipata vitu hivyo. Ndio inafikia mwanadamu anakwenda kufanya mambo makubwa kwa sababu ya kung'ang'ania afikie kama alivyofikia fulani na apate kama alivyopata fulani, lakini Allah hajamjalia kuwa hivyo, kwa sababu Allah ndiye mwenye kutoa, ndiye mwenye kumpa mwanadamu, na Allah ndiye anayezuia kwa hekima zake. Sasa mwanadamu kuikosa sifa hii, ndio anafikia mwanadamu anafanya mambo makubwa, anakuwa hasidi, anakuwa hata mchawi pia, kwa sababu ameona fulani amebarikiwa, amejaliwa katika mambo fulani, yeye hana. Anajenga chuki, anajenga hasira, anajenga uhasidi ndani ya nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, ridhika na ile hali ambayo Allah amekupa, na ufahamu ya kwamba lile ambalo walitamani uwe nalo hutodumu nalo milele. Kuna watu walikuwa nalo na wameliacha. Gari unaoitamani uwe nayo, fahamu ya kwamba fulani alikuwa nayo na aliiacha. Nyumba unaong'ang'ania na wewe uwe na nyumba kama hiyo, fahamu kwamba wako wengi na wengi ambao walikuwa na nyumba kama hiyo na zaidi ya hiyo, lakini waliacha katika ulimwengu huu. Ridhika na ukinai na maisha haya ya dunia. Kila kuchapo dunia ina mambo mengi. Leo kuna zuka hili, kesho kuna zuka jingine. Si kweli kwamba yote yanayotokea wewe utakuwa nayo. Ridhika na mshukuru Allah kwa kile ambacho Allah amekwenda kukujalia. Utakuta kuna baadhi ya watu, hasa wanawake, pia hawaridhiki kwa lile umbile ambalo Allah amempa, hakinai na uzuri alionao. Inafikia mwanamke anakwenda kugeuza umbile alilopewa na Allah, ule uzuri aliopewa nao hakinai nao, hashukuru nao, anakwenda kugeuza na kutafuta madawa, vipodozi hivi na vile, ili ageuze lile umbile la Allah. Hii ina maana kwamba hajaridhika na hajamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa lile ambalo amekwenda kumjalia katika umbile lake. Ndugu yangu, ridhika na maisha ambayo Allah amekupa. Ile kazi ulionayo ridhika nayo kwa Allah na muombe Allah ibariki. Mwenyezi Mungu atakubarikia. Usiwe na babaiko la maisha haya. Dada yangu, ridhika Na maisha uliojaliwa nao nyumbani kwako. Ridhika na mumeo ambao Allah amekujalia kwamba ndiye mumeo, ridhika naye na mshukuru Allah. Kuna wengine wanatamani kuolewa lakini hawajajaliwa kupata mume. Kwa hiyo ridhika kile kinachopatikana nyumbani na umshukuru Allah, na Mwenyezi Mungu atakwenda kukubarikia katika maisha yako. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupambe na sifa hii ya kukinai, na Mwenyezi Mungu atubariki katika maisha yetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.